Hello mtazamaji wa Eagles Television, ni ushuhuda kwa mara nyingine tena. Huyu anaitwa Mwanahamisi Hali. Changamoto ya Mwanahamisi ilikuwa ni ndoa yake. Kwa takriban miaka 4 alikuwa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa yake, na ndoa ikawa ni nzito kiasi kwamba walifarakana na mme wake, mwanaume akawa ametoroka akamwacha yeye na watoto. Ilipofika siku ambapo nabii alitoa udongo uliokombolewa, yaani nabii alikuwa anafanya operation ya kukomboa udongo, operation ya kukomboa ardhi, na nabii aliwapa watu ardhi ili kusudi waende waunganishe na ardhi za nyumba zao, waende waunganishe na ardhi kwa namna ya maelekezo ya nabii alivyotoa, pengine kwa kila mmoja mmoja. Mwanahamisi anasema kwamba siku hiyo hiyo ambapo alifanya kulingana na jinsi nabii alivyokuwa amemwelekeza, basi alikuta hii pete katika kitanda chake. Kitandani mwake alikuta pete hii, na pete hii ilikuwa ni pete ambayo inatembea. Yaani alipofika tu kitandani, kwa macho yake anaona pete inazunguka kama vile inapelekwa na upepo, inazunguka, inazunguka, inazunguka. Na mpenzi mtazamaji, hata mimi niliyeishika pete hii bado ni nzito nzito nzito, kana kwamba inajaribu kufanya mkono wangu huyumbe. Ni nini kinachoendelea? Ni habari ya uchawi kwenye maisha ya ndoa za watu. Mwanahamisi anasimulia kwamba hawakuwa wanaelewana kabisa na mume wake, lakini mara baada ya nabii kukomboa ardhi yake na mafunuo ambayo nabii alikuwa amempa kwamba maelezo ambayo nabii alikuwa amempa kwamba ayafate moja kwa moja, baada ya siku 2 mara baada ya tukio hili kufanyika kwenye kitanda chake, basi mume wake alirudi akiwa anaomba msamaha, na mpaka sasa anaishi na mume wake na wanayo amani, wanalea watoto hao. Una jambo gani gumu katika maisha yako? Hili ndilo la muhimu sana kwako, kwamba kama una jambo lolote la kiroho ambalo limeonekana gumu katika maisha yako, limeonekana haliwezekani maishani mwako, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yupo nabii Ubungo Riverside, Dar es Salaam, nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Yeye atakutenga na mateso yako, atakutenga na uharibifu ambao huko kwenye maisha yako. Utakuwa ni mtu salama na utakuwa ni mtu ambaye anasimulia matendo makuu ya Mungu ambayo kwa kinywa na kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko Mungu ametenda juu ya maisha yake. Kwa hiyo utakuwa ni kati ya maelfu kwa maelfu wanaosimulia ukuu wa Mungu ambao Mungu ametenda juu ya maisha yao. Njoo, njoo muone nabii, njoo ujiponye kwa nabii. Kama ni uchawi hauna nguvu mbele ya nabii. Kama ni magonjwa hayana nguvu mbele ya nabii. Ndoa haina amani, nabii atairejesha ndoa yako, kwa sababu kuna falme za giza, kuna viumbe vya kiroho vinaweza vikakutenga na ndoa yako, vinaweza vikakutenga na furaha ya ndoa yako, lakini ukiwa mbele za nabii, nabii atakupa furaha kwenye ndoa yako, atalinda ndoa yako. Hii itafanyika kwa uzuri zaidi. Unaweza ukafika Ubungo Riverside, Dar es Salaam, ambapo nabii wa Mungu anapatikana na anafanya huduma. Utakutana na watu wengi wakisubiri kuhudumiwa na nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Nawe pia utahudumiwa kwa uzuri na utaingia na tatizo lako, utaondoka na furaha yako. Mungu akutende kwa mema. Endelea kuifuatilia Eagles Television.